Ni kutoka katika jiji la Dar es Salaam, mchezo round ya pili kati ya Simba Sport Club dhidi ya Plateau United kutoka katika mji wa Jos, Abuja, Nigeria, ambapo Simba wanaingia katika mchezo huu huku wakiwa na historia njema ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kwanza ambao waliweza kupigwa katika dimba la Jos Stadium, ambapo waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo liliweza kutiwa kambani na Clatous Chota Chama baada ya pasi aliweza kuipokea kutoka kwa Luis Miquissone. Wageni Plateau wamekwisha wasili katika jiji la Dar es Salaam kuwavaa Simba Sport Club, Simba ambayo inaonekana kuwa na nafasi kubwa ya kuweza kufanya vyema katika raundi hii ya kwanza, kwani tayari wamekwisha kuwa na faida ya goli moja la ugenini. Na kocha Sven Vandenbroeck ameweza kuzungumzia hili na kusema kwamba ni mchezo mgumu, lakini pia unahitaji sapoti ya kila aina, huku akiwasihi mashabiki kuweza kuja kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa, wakionyesha pila biriani kwa wageni wao Plateau United na kuweza kusonga mbele katika hatua ya raundi ya pili, ambapo endapo Simba Sport Club watafanikisha kutoka na matokeo yaliyo mazuri katika mchezo huu, basi watakutana na FC Platinum kutoka katika nchi ya Zimbabwe katika hatua ya kuelekea hatua ya makundi ya CAF Champions League. Simba Sport Club anaingia katika mchezo huu akiwa na viporo vitatu vya Vodacom Premier League, ambapo tayari yupo nyuma michezo mitatu dhidi ya wanaongoza ligi. Hapa nawazungumzia The Young African, ambapo Simba yeye ana michezo mitatu mkononi, lakini kwa Young African yeye anazidi kuendelea kucheza ligi kuu Tanzania bara, kwani Simba amepumzika kwa wiki mbili baada ya kuwa na mchezo huu wa CAF Champions League wa kwanza ambao uliweza kupigwa Jos Nigeria, lakini pia anakipiga hapa katika dimba la kwa Mkapa raundi ya pili, ambapo anakipiga dhidi ya timu ile ile ya Plateau United katika kuelekea hatua ya raundi ya pili katika mtoano wa kuelekea hatua ya makundi ya CAF Champions League. Wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sport Club wakiongozwa na Captain John Raphael Bocco wamekwisha fanya mazoezi yao ya mwisho na wameweza kusema ni mchezo mgumu wanaokabili, lakini pia wanayo nafasi ya kufanya vyema na kuelekea hatua inayofuata. Ili tusipitane yote ambayo yanazidi kujiri nje na ndani katika kuelekea mchezo huu wa pili kati ya Simba Sport Club dhidi ya Plateau United, basi karibu na channel yako pendwa ya Habari Live ili usipitane yote ambayo yanazidi kujiri, kwani ujio wa Plateau United umeweza kustajabisha wengi, kwani mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Young African Jimmy Kindoki wameweza kwenda kuwapokea Terminal 3 katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, uwanja uliopo katika jiji la Dar es Salaam. Wenyeji hawa wameweza kupokea wageni timu ya Plateau na kuahidi kesho kwa Mkapa wakiweza kufanya vyema kwa shangilia timu hiyo. Ili tuna hayo yote ambayo yanazidi kujiri, mbwembwe za hapa na pale, basi kaa karibu na channel yako pendwa ya Habari Live.